Mkiangalia hiyo story ya P Square ni kitu nimekuwa nikiongelelea tangia 2020. Msanii unafaa kuseparate business yako ya mziki na family. Msanii unafaa kuseparate business yako ya mziki na relationship. Haijawahi work na haitawahi work. Not unless unataka kutuambia we ni mjanja kushinda wahenga. Wahenga walisema do not mix business na pleasure. Ni sad sana ukisikia hiyo story ya Mr. P, vile huu brother yake Judas aliingia na akamanipulate ule mwingine, wamemsanya do mob sana. Imagine huu msee ilifika mahali hadi P Square wanagawana vitu mara tatu, na huu msee hajachangia kitu, ajui kuimba, ajui kuandika ngoma, ajui kuproduce, ajui kudance. Unajua unaweza leta mtu lakini huyu mtu anasaidia kitu kwa career yenu, lakini huu brother yake asaidii kitu. Kitu alisaidia ni kuharibu P Square. Na ndo mjue Mr. P ako right. Unajua vile P Square walivunjika. Mimi ule nilikuwa naona na trend na anaendelea kusukuma mziki ni Mr. P, si ule mwingine. Ni sad na ni sad sana. Biashara yako na relationship weka mbali sana. Angalieni Trio Mio. Nilianza kuambia juu ya career yake lini, na nikasema Trio Mio alipata mokoro mpoa sana because wazazi wengine wakisikia unaingilia mziki wanakatanga kukusupport, wengine wanaweza taka kudisown, lakini Trio Mio aliangukia mzazi ule alimsupport. Hiyo ni kitu fiti sana na inapatianga mtu motisha. But mzazi wa Trio Mio angekuwa mpoa, angefika mahali a step back, atafutie Trio Mio manager ule hawako related na Trio Mio, na yeye ache huyo manager adeal na Trio Mio. Unajua kuna ile mtu anakutafutia manager lakini yeye ndo ana manage huyo manager. Sijui kama mnanielewa. Sawa, amekutafutia manager lakini yeye ndo ana manage huyo manager, anaambia manager fanya hivi. Sasa huyo manager ako tu hapo kuonekana ni kama ya Kalikabodi. Oh, sorry, si Kalikabodi, Kalika Salad. Ule kijana ako tu hapo, ule best yake sijui anaitwa Frank Uje, kuonekana si manager wa Kalika Salad, ni best yake. Kalika Salad career yake iko wapi? Alafu kitu ingine nikiwa kwa hiyo point ya Kalika Salad, mziki inalipa. Mkiwatch hizo video za Mr. P akisema mambo ya pesa, mziki inalipa, but lazima ukuwe na mahit. Kalika Salad anaga hit. Nikiwaambia ni mtu wa kufuafua, najua kitu nasema, anaga hit. Hakuna pali tunaweza sema huyu jamaa amelipwa hii pesa anatumia huko anatuonesha nayo imetoka kwa mziki, itakuwa ni uongo. Hakuna show upiga, hakuna ngoma yake ina trend. Mziki ukifika hapo juu unajulikana, inalipa. Angalieni Don Jazzy na watu wote Don Jazzy ameleta wanaishiaje? Rema alikuja ile show ya Trace na private jet. Mziki inalipa, but lazima ukuwe na manager anajua kitu anafanya. Manager si best yako, mna agree to disagree. Unanipata? Manager akulambi. Ni kama Breeder. Breeder ameishi akitoa ma freestyle every day, anaga mziki ati kubwa ametoa commercial. Breeder ana kolabo kubwa nje ya Kenya. In fact ni nje ya Nairobi, lakini anatoaga tu ma freestyle, sijui maipi mimi ushanganiza nini za ufala, because ule manager wa Breeder ni best ya Breeder, so anakaanga na Breeder ni kama Breeder anamfanyia favor. Na hizo ni vitu ndo hufanyika hapa Kenya na wasanii wetu na mamanager. Msanii anakuambia huyu ni manager wangu, lakini manager anaona ni kama msanii anamfanyia favor. So manager haezi kataza msanii kufanya kitu fulani. Kitu yote msanii atakuja nayo na anataka kufanya hivi, manager itabidi akubali because anaona ni kama anafanyiwa favor. But manager ni yule anakuambia hapana, usifanye hii. Angalieni Breeder career yake iko wapi? Alibaidinga, so haja invest kwa mziki yake, producer ni ule ule, kila kitu yake inakuanga same. Sometimes anakuanga na ngoma poa, lakini za hapa tu Nairobi, manager ndo hukufanya unaenda mbali. History yote ya P Square ukiangalia, iangalie na view ya manager ni important aje kwa career ya msanii. Sawa, ukimaliza kuiangalia hivyo, iangalie na angle ya manager na mtu tuko kwa relationship na yeye, zinafaa kuwa mbali aje? Kaambia neni ukweli, unajua mimi naoneaga Kipara huruma, na Kipara mimi nawaambia atachapa. Hiyo ni lazima, whether you guys like it or not, whether you guys like me ama you don't like me, hiyo ni fact. Kipara niliona video yake juzi amepiga na msanii mwingine, ukimwangalia tu hivi anakaa miserable. Unajua mimi najua za ndani, Kipara anaga freedom, anakaa pathetic. Imagine hata kama si mziki, ati demu yako anajua saa ile unaenda job, demu yako anajua uko na how much kwa account, kila mahali ukienda uko na demu yako, yani hauna maisha ya freedom. Ukienda kwa kila podcast ni kuongelea demu yako, relationship. Haiwakingi hivyo. Na tunajua Kipara ni mtu angekuwa na manager saa hii hata angekuwa hapa Kenya. Usiwahi leta mambo ya mapenzi kwa biashara, hata kama we si msanii. Angalieni mwingine, Sylvia Suruaru, bradhake ndo manager wake. Bradhake amemanipulate Sylvia hadi bradhake ndo anatumia gari ya Sylvia. Sylvia anatumia online cab. Na msanii unanunua gari ndo ukae kiPDG. Lakini saa hii Sylvia Suruaru ako wapi? When was the last time ulisikia hit ya Sylvia Suruaru? Brand ya Sylvia Suruaru inakuanga same January to December. Tuambia nini ukweli? Usiwahi mix mambo yako ya business na relationship. Kwanza mziki. Unajua saa hii unaweza zaliwa upate familia yenu imekuwa ikifanya biashara na biashara inaenda mzuri, hiyo ni sawa. Mambo ya mziki hapana. Because ukipata familia yenu imekuwa ikifanya hii biashara already kuna structure, na mingi zinaendanga zinakuwa tu za kifedule fedule, biashara zinaanguka. Tumeangalia na hizi masupa mingi sana, supa mingi sana hapa Kenya tunazijua zile zilikuanga za family, zinaishagaje? Tuambianeni tu ukweli, hizi ni vitu tumeona. So wasanii mko na vitu mob sana kulearn kwa hizi video za Mr. P. Ni uchungu but ni ukweli. But hizi ni vitu wasanii wa Kenya hawatakagi kusikia. Angalieni mtu kama Willy Paulo, huyu ni mtu naongeanga juu yake daily. Saa hii ukiona hiyo ngoma utajua tu kijana anaga growth, na ni vitu nilimwambia ati ngoma inaitwa Kangaroo Koma Sava. Yaani bado tu anaimba tu vitu za ufala ufala, haja grow, lakini ni juu Willy Paulo aambiwagi. Willy Paulo advice wagi, niliambia hadi Willy Paulo mambo ya nywele. Bro, wewe unajiita msanii uko na nywele same tangia 2005. Brand yako ni pathetic. Imagine Willy Paulo ni mtu ako na talent. Talent, ule kijana ako na talent, lakini mbona hana brand?